Ambavyo imezungumzwa na Mheshimiwa Hakimu, iko na maeneo ambayo yamebainishwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, taasisi ama vyombo vya kutoa haki. Na kwa sababu jamii yetu inakuwa kila siku, inahitaji kujengewa uelewa na uwezo kwa ushirikiano wa taasisi mbalimbali, ikiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika serikali yake ameendelea kutoa fursa, ameendelea kutoa uwanja, platform kwa wadau mbalimbali wanaoweza kutengeneza programs mbalimbali za kuweza kutoa elimu, za kuweza kusaidia jamii ili waweze kuwa karibu na vyombo vinavyotoa haki kama vile mahakama na tume mbalimbali na bodi mbalimbali ambazo sasa hawa wanajikita katika kusaidia, ni wasaidizi wa kisheria. Kama wasaidizi wa kisheria wanajaribu kuangalia ukatili, wanataka kupambana na wimbi kubwa la ukatili ambao unaweza kuonekana katika maeneo mbalimbali, ikawepo ukatili wa kingono, ukatili wa kiuchumi, ukatili wa kijinsia, ukatili wa kimaadili na mambo mengine ambayo yanaweza kufanana na hayo. Wito ambao tungeweza kutoa kwanza kwa jamii ni jamii kupata nafasi ya kujifunza. Kila inapotokea kongamano, inapotokea vikao ama mikutano yenye malengo ya kuweka hamasa, yenye malengo ya kufundishwa, wajitokeze kwanza kwenda kusikiliza. Endelea kwetu. Na kwa msingi huo, kama wasaidizi wa kisheria, tambueni nini mnapaswa kufanya. Mkitambua nafasi yenu, mtakuwa msaada mkubwa wa kisheria kwa wananchi wetu na kwa jamii yetu, hasa kwa makundi ambayo ninyi andiko lenu limeyalenga. Tambueni pia nini hamtapaswa kufanya. Mkifahamu pia miko, basi kazi yenu itakuwa ni nyepesi. Sasa mkichanganya mambo haya mawili, mkashindwa kujua mnachotakiwa kufanya, mkashindwa kutambua nini msifanye, mtatengeneza wenu, uadilifu wenu na uzalendo wenu utawasaidieni wananchi, hasa wanawake na wasichana ambao ninyi mnawalenga na watu wengine, kutambua haki inapatikana wapi. Na ninyi mnatakiwa kuwa na mawanda mapana ya kujifunza na kuelewa mambo ambayo siyo hayo. Niwahimize kwamba mkazingatie sheria, kanuni, taratibu na miongozo, mila na desturi za nchi yetu na maeneo yetu, ambayo itawasaidia ninyi kujenga mshikamano, kujenga umoja na uimara wa taasisi yenu. Baada ya kuwa nimesema hayo, sasa mniruhusu niseme taasisi hii, taasisi gani ama mradi huu wa Sauti ya Wanawake GBV Pilot unaosimamiwa na taasisi ya Tuzungumze Usawa Paralegal Foundation nimeuzindua rasmi leo tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2025 katika ukumbi huu mzuri wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Mungu awabariki na asanteni.
Tumefanikisha jumla ya warsha 25 katika kata za Kabungu, Pandondogo, Mnyagala, Sibwesa, Karema, Ikola, Katuma na Kasekese, zikiwahusisha wanajamii, viongozi wa mitaa, shule za msingi, sekondari. Takriban wananchi 30,000 wamepata mafunzo kuhusu haki za wanawake, sheria zinazohusiana na ukatili wa kijinsia na namna ya kuripoti matukio ya GBV. Tumeendesha vipindi vya redio 15 kwa lengo la kuongeza uelewa wa umma kuhusu haki za wanawake na msaada wa kisheria. Tumetoa msaada wa kisheria kwa zaidi ya wananchi 605 waathirika wa ukatili wa kijinsia, ambapo 70% ya kesi hizo zimepatiwa ufumbuzi kwa njia ya usuluhishi na upatanishi. Tumewajengea uwezo viongozi wa dini na serikali za vijiji.
Ukosefu wa uelewa wa kutosha kuhusu haki za wanawake katika baadhi ya jamii, hasa jamii za wafugaji, imekuwa changamoto katika kushughulikia kesi za GBV. Baadhi ya waathirika wanakosa ujasiri wa kuripoti matukio kutokana na hofu ya unyanyapaa au kulipiziwa kisasi. Namba tatu, ufinyu wa rasilimali fedha na vifaa kwa ajili ya kufanikisha huduma za elimu na msaada wa kisheria. Nne, mapendekezo. Kuimarisha ushirikiano na wadau mbalimbali ili kupanua huduma za msaada wa kisheria na kisaikolojia. Mbili, kupanua wigo wa elimu kwa jamii kupitia vyombo vya habari na mikutano ya hadhara. Tatu, kusaidia waathirika wa GBV kwa kuwapatia fursa za kiuchumi ili waweze kujitegemea. Mradi wa Sauti ya Mwanamke GBV Pilot ambao unalenga kupambana na ukatili wa kijinsia katika jamii yetu ya wilaya Tanganyika, hususan katika kata tatu zifuatazo: kata ya Kabungu, kata ya Tongwe na kata ya Kasekese.